Ben Paul azua gumzo mtandaoni. Hii tu ni baada ya msanii kutoka nchini Tanzania Ben Paul kuposti picha katika mitandao ya kijamii ikionyesha ya kuwa amepaka rangi katika kucha zake za mikono, katika mikono yote miwili, mkono wa kushoto na mkono wa kulia, na rangi hizo zikiwa za aina tofauti tofauti kama vile rangi nyeusi, rangi ya kijani, rangi ya njano na rangi ya bluu bahari. Watu wengi wameonyesha kutopendezwa na jambo hilo. Mtangazaji kutoka Clouds FM Dahu Official ameandika ya kwamba unakumbuka mtoto wa kiume? Ameendelea kusema kuwa sina mashaka na jamii ambayo ni rika lako na langu, wataona rangi zako halafu watapotezea, watasema Ben Paul anatafuta kiki, watasema wasanii ndivyo walivyo, watasema umepaka kufurahisha baraza, halafu baadaye watanyamaza. Najua utafuta cause huwezi kukaa nayo milele, lakini swali ninalokuuliza kwa sauti kubwa, unakumbuka mtoto wa kiume ambaye leo ataona na atasema ni sawa kupaka rangi za kucha na haina shida. Ataona ni jambo la kawaida sana, atazoea na kuona ni kitu cha kawaida. Nafasi yako kama kioo cha jamii kwa mtoto wa kiume, utakuwa umetendea haki? Umefikiri kabla? Unajua anakuamini? Hichi ndicho unachomfundisha? Hayo ni maswali ya Dahu akimuuliza Ben Paul. Millard Ayo, najua una exclusive interview na Bernard Paul wiki yote hii, lakini nikiwa kama mdau wa haki za watoto kupitia kampeni ya Tumkumbuke Mtoto wa Kiume, naomba swali langu hili limfikie kwenye amplifier ya Clouds FM leo kama kioo cha jamii, niulize kwa Ben Paul. Je, picha hii inaacha alama gani kwa mtoto wa kiume? Watu mbalimbali wametoa maneno yao kutokana na swali hilo Dahu alilomuuliza Ben Paul, wakisema ya kuwa kweli alichokifanya sio kitendo kizuri. Mwingine amesema kuwa umeongea kwa uchungu sana dada. Mwingine amesema BASATA ingekuwa inasimamia na haya ingesaidia sana, wanatuharibia kizazi kijacho, inapaswa kukemea na sio kuchukuliwa kama mzaha. Wazazi tunaumia, tuna watoto wa kiume, maadili yanazidi kuporomoshwa na watu ambao tulitegemea wawe mfano wa kuigwa. Mwingine amesema ya kuwa anatafuta kiki, kuna kingine basi, hipi sababu ya msingi ya yeye kupaka rangi? Mimi sijaiona. Wengine wamesema kuwa swali zuri sana dada. Wengine wamesema kwa tabia hii hatutofika kokote. Lakini pia Bernard Paul mwenyewe katika mahojiano na Millard Ayo katika kipindi cha Amplifier amejibu swali hilo na kusema ya kuwa yeye amepaka rangi kama watu wengine wanavyosuka, wanavyochora tatuu na vitu vingine, kwamba kupaka rangi katika vidole vyake ni kama vile anatangaza nchi yake kutokana ametumia rangi ambazo ziko kwenye bendera ya taifa. Hakufanya hivyo kwa maana yoyote ile zaidi ya kujifurahisha tu. Na kupaka rangi katika kucha zake haimaanishi kuwa itaondoa utu wake. Utu wake utabaki pale pale na mambo mengine yataendelea kama kawaida, but amepaka rangi kwa ajili tu ya kujifurahisha na siyo kitu kingine. Lakini pia aliulizwa swali lingine kutokana na ndoa yake. Kwa hivi sasa Ben Paul ameonekana na matukio mengi tofauti tofauti, ukiachana tu na swala la kupaka rangi katika vidole vyake. Pia alionekana kubadili dini katika kipindi cha hivi karibuni. Pia ndoa yake inasemekana kuwa wameachana na mkewe Anerlisa. Ben Paul swali hilo hakupenda kulijibu kwa wakati huu, bali amesema wakati wake utafika na atalijibu swali hilo. Watu wote wataweza kufahamu nini kinachoendelea ndani